Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nielekee moja kwa moja kwenye mchango wangu. Ni wote tunafahamu kwamba ili kupata umeme wa uhakika ni muhimu sana kuwekeza kwenye energy mixing. Na Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna vyanzo vingi sana vya umeme ambavyo vinaweza vikatusababishia tukapata umeme wa uhakika, ikiwepo umeme wa upepo ambao unapatikana mkoani Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote humu ndani pia tunajua kwamba kumekuwepo na changamoto kubwa sana ya mwenendo wa hali ya umeme katika taifa letu. Na hata ile target ambayo wizara wanayo kufikia mwaka 2025 kuwa na megawatt 5,000 itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu ya namna tunavyokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme ni kivutio kikubwa sana kwa wawekezaji. Na kwa namna tunavyokwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoteza wawekezaji wengi sana kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo umeme unakuwa ni wa kusuasua na kukatika katika na kuharibia mitambo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sababu tunazopewa sio
Waheshimiwa wabunge, tumsikilize mchangiaji.
sababu tunazopewa kimsingi sio sababu tunazotakiwa kuambiwa. Tunaambiwa kwamba miundombinu imechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna engineers, tuna magraduate wanazunguka wanatafuta ajira. Kwa nini mitambo hii inashindwa kufanyiwa maintenance? Lakini swali lingine la kujiuliza, kama sasa hivi tuna megawatt 1600 alafu tunashindwa kufanya maintenance, vipi lile duda la kule Rufiji likikamilika la megawatt 2115 tunakwenda kuunguza kulipua? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa mitambo imezidiwa, kwamba unakuta transformer moja inahudumia watu zaidi ya 130. Swali la kujiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vitu vinaagizwa hivi kwenye wizara nyie hakuna zile specification kwenye procurement huko TANESCO? Kwa sababu kinachofanyika ni kama unachukua mgonjwa wa oxygen ambaye anahitaji oxygen, anakuja mgonjwa mwingine unamtolea yule mwenye nayo kumwekea mwingine ili kuokoa maisha kwa mwingine, matoteza wote kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya masuala ni muhimu yakafanyiwa kazi. Ni aibu sana wakati wenzetu mfano China leo wanajadili, wanahangaika kupambana kupata umeme ambao ni jua ambalo artificial sun. Sisi leo bado tunazungumza masuala ya transformer kulipuka. Sio sawa sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Na labda nafikiri hatuoni ukubwa wa tatizo kwa sababu tumekuwa hatufanyi tafiti za mara kwa mara kujua ukubwa wa tatizo hili. Mimi leo nitakwenda kukuonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwa namna gani kukatika katika kwa umeme kunaathiri sana taifa letu kiuchumi. Swala hili la kukatika kwa umeme Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni swala ambalo sio la ajabu sana kwa sababu linatokea nchi nyingi sana maeneo mbalimbali, tunatofautiana viwango. Lakini kwa nchi za Afrika nimesoma taarifa za Statistica za mwaka 2018, wamefanya tafiti kwenye nchi 15, wakagundua kwamba Tanzania imeshika nafasi ya 9 kwa mwaka huo, umeme umekatika mara 670. Nchi inayoongoza ni nchi ya Nigeria, umeme umekatika mara 4600, ikifuatiwa na nchi ya Niger 1600, 1400 na nchi ya Congo mara 830. Nchi ambayo inafanya vizuri ni nchi ya South Africa ambayo kwa mwaka huo umeme ulikatika mara 50, ikifuatiwa na nchi ya Msumbiji jirani zetu hapa umeme ulikatika mara 80, na mwisho nchi ya Senegal ambayo yenyewe umeme ulikuwa ulikatika mara 130. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajaribu kufuatilia ni kwa nini South Africa wanafanya vizuri. Nilichokuja kugundua Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba hapa wizara nisikilize vizuri ili wajue nini cha kufanya. Kule South Africa kuna kitu kinaitwa Eskom. Eskom ni sawasawa na TANESCO hapa Tanzania. Eskom kipindi kile cha mwaka 2019 waliangalia kwa takriban miaka 10 mfululizo nchi ya South Africa ilikuwa inakuwa kiuchumi chini ya 1%, na wakagundua kwamba sababu kubwa ilikuwa ni kukatika katika kwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma ripoti ya Council for Scientific and Industrial Research inaonyesha South Africa kwa kipindi kile chote imepoteza takriban randi bilioni 338. Sasa kwa taifa letu lazima tujifunze. Ni makosa makubwa sana kufanya makosa ambayo mwenzako alishayafanya na ukayarudia makosa hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa naomba nijielekeze kuonyesha namna gani tunapoteza kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mezani kwangu nina ripoti ya EWURA ya mwaka 2018. Ripoti hii Mheshimiwa Mwenyekiti inatoa taarifa za mwaka 2017. Inaonyesha hivi: kwa Kipindi cha mwaka 2017 umeme wa Tanzania umekatika katika mara 2844. Ukichukua takwimu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ni umeme ambao ni planned na unplanned kukatika. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba kuna wakati umeme unakatika TANESCO wamepanga na kuna wakati umeme unakatika TANESCO hata wenyewe hawajui. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua mara 2844 kule kukatika katika kwa umeme, maana yake ni siku 118 umeme ulikatika. Ukienda kwenye hesabu za kawaida kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye uchumi unaweza ukaona kwamba ukimchukua mfanyabiashara wa kawaida tu ambaye labda anaingiza 200,000 na kitu kwa siku, yani let's say kwamba amefanya annual turnover labda anapata 100 billion, milioni 100. Ukichukua hizi siku ambazo kama alikuwa hafanyi kazi, maana yake amepoteza karibu milioni 32. Ukichukua huyo ni mfanyabiashara mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Chukua wafanyabiashara wa Tanzania 100,000 ambao kipato chao ni cha kawaida kabisa, maana yake umepoteza kwa mwaka 2017 zaidi ya trilioni 3.2. Hii trilioni 3.2 ni mara tatu ya fedha ambayo tumekopeshwa na IMF kwa ajili ya COVID yetu trilioni 1.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo kadhaa ya kushauri hapa. Jambo la kwanza, ni muhimu sasa serikali itenge fedha ya kutosha kwa ajili ya kufanya maintenance kwenye mitambo ya umeme. Jambo la pili, kwa sababu ya muda, nahitaji serikali kupitia wizara muweke specifications zinazoeleka kwenye procurement zenu, ili mnapokuwa mnaagiza vifaa vya mitambo ya umeme muwe mnaagiza kulingana na uhitaji uliopo. Ushauri namba 3, Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalamu wetu waliopo wizarani wapelekeni wakajifunze. Wanakaa humu ndani wanafanya nini kama mambo yako na maeneo mengine wameshafanya makosa haya na wakajifunza. Ushauri wa mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, TANESCO ni muda sasa shirika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, likagawanywa mara tatu. Ligawanywe liwe lina kitengo cha kuzalisha, lina kitengo cha kusafirisha na kitengo cha kusambaza.
Asante.
Na ninarejea mfano aliotoa Mheshimiwa nakumbushia ile precaution inayotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anajibu maswali ya kwamba kama kampuni hii ya TANESCO, TANESCO itagawanywa mara tatu, kuna uwezekano wa kila kampuni ikawa inaweza ikawa haifanyi vizuri ikasababishia wengine kuharibikiwa. Kwa hiyo lazima haya yote yazingatiwe, kwa sababu tunaamini kwamba tuna wataalamu wa kutosha kwenye nchi hii waweze kufanya watekeleze wajibu wao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.